Lista. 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 We Lista. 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 Lista.
Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. Hatia juu ya hatia, hatia. Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. La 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 la.
Wewe Mwinde. Mjinga na nusu. Wewe muda wote sisi tunakutafuta, wewe uko wapi? Muda wote tunakutafuta, uko wapi?
Kucheza.
Wewe mtoto wewe, kila siku nakwambia njoo hapa.
Baba.
Nimesema njoo hapa. Mwinde, una akili? Sasa nilikwambia nitakunyuka. Njoo. Wewe mimi nakwambia. Hivi kila siku wewe mtoto. Hivi wewe kwa nini unataka mimi
Baba Mwinde, wewe Baba Mwinde, Baba Mwinde, hebu mwache huyo mtoto.
Namuachaje wewe na wakati kafanya ujinga? Eh? Namuachaje na wakati kafanya ujinga? Mtoto huyu.
Wewe uchungu wa kuzaa unaujua wewe? Nakuuliza uchungu wa kuzaa unaujua wewe?
Unazaa peke yako wewe. Sisi tunazaa wote. Kwambia simuache mtoto mpaka leo nimkomeshe. Siku nyingine ukienda nini? Kwa mimi nakwambia. Jamani. Jamani mke wangu. Jamani. Jamani kwa mama. Jamani. Weka na wewe toka hapa. Mjinga na nusu. Jamani mama Mbwinde. Mke wangu na nini sasa? Basi mama Mbwinde jamani, nini tena? Mama Mbwinde mke wangu, una nini? Tumbo linauma. Jamani mama Mbwinde. Mama Mbwinde wewe. Basi mke wangu nitakununulia chipusi.
Basi sawa mume wangu, sasa una mishikaki ya kuku.
Mjinga na nusu wewe. Amka!
45.
Ndio dada.
Nadhani wewe ndio uliyesafisha gari.
Ndio dada. Ndio gari.
Na leo asubuhi ulisafisha gari?
Ndio dada, mimi ndo nasafisha gari.
Sawa. Na ulipomaliza funguo uliweka wapi?
Funguo.
Anaotega mtego huwa hatakiwi kuutegua isipokuwa mhusika mwenyewe. Sasa sikia, naomba ufanye juu chini, utoke na useme nilikuagiza uende dukani. Baada ya dakika 15 ndio umerudi.
Lakini dada, mimi bado nina kazi.
45, naomba unisikilize mimi, usije ukakutwa na matatizo ambayo hata kuyatarajia. Umenielewa?
Sawa dada. Funguo niliacha juu ya bonnet, lakini nilitwa mara moja nje.
Una uhakika na unachoongea?
Hapana dada, sidhani.
Sikiliza 45. Najua moyoni mwako kuna ukweli, kwa kuwa macho yako yanaongea, lakini moyo wako hutaki kuongea.
Hapana dada, sidhani.
Hebu niambie ukweli, kuna mtu amekumonita eh?
Hapana dada.
Sikiliza 45. Ndugu akigombana, chukua jembe ukalime, na wakipatana, chukua unga wapepetie mchele wapikie wale. Lakini unachokifanya wewe, upo pande mbili, yaani unacheza ngoma na kilio juu. Mara zote utaumia wewe, lakini ng'ombe huwaga akivunjika mguu harejei zizini, na wakati mwingine anachechemea, na akichoka kabisa analala porini. Umenielewa?
Ndiyo dada.
Sasa sikiliza, ukiendelea kuficha barafu kwenye koo, maumivu utayapata wewe. Nakutakia kazi njema. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli kivuli cha Kanumba.
Kwanza kuna jambo nataka nishauri hapa.
Jambo gani mwanangu?
Nimepata wawekezaji, ila katika kupata hao wawekezaji kuna migongano kidogo baina yangu mimi na wenzangu, kwa sababu wale wawekezaji wanachukua 51%, halafu sisi kama kampuni tunachukua 49%.
Mwanangu, wewe ni nyingi 51% hii.
Ni kweli ni nyingi, lakini inatosha kabisa.
Hainatoshaje hiyo?
Lakini katika 49% hiyo, 29% ndio inalipa mishahara, alafu hiyo 20% ndio inabaki kwenye kampuni.
Sasa mwanangu, huoni kwamba asilimia wawekezaji wana tabia ya mishahara wanalipa wewe mwenyewe, wao hawalipi mishahara hiyo 49% utalipaje mishahara?
Ni kweli mishahara tunalipa sisi, lakini katika 49% hiyo, 29% ndio inalipa mishahara.
Huoni ndogo 20% wewe iliyobaki?
Baba, hiyo 20% sio ndogo, kwa sababu nimejaribu kucalculate ndani ya miaka miwili ya mkataba wao, hiyo 20% yani ukisha mkataba wao ndani ya hiyo miaka miwili tunaweza kujiendesha wenyewe kupitia hiyo 20%.
Umemwambia umemwambia?
Sijamwambia kwa sababu nilikuwa nasubiri nipate baraka kutoka kwako sasa niweze kuwafikishia hizo taarifa.
Basi mimi ni msafi. Mambo yote nimekuachia wewe mwanangu. Mimi huwa napenda tu kuja hapa ofisini basi, kwa sababu nyumbani niko mbele na Roni, nashindwa kukaa vyangu, huwa nakuja kuja mara moja moja tu.
Kwanza nitangulize shukrani kwa hilo.
Vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Barafu ya kutosha huko?
Ndiyo dada.
Taratibu jamani. Afu usisahau kuweka mabarafu mengine.
Kivuli la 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 la, oh, kivuli.
Wifi, nakusikiliza.
Na siku nyingi sana sijasalimiana na wewe. Pole kwa hili.
Nishapoa, wala usijali.
Lakini pia sikupata muda wa kusema asante kwa ile zawadi ulioniletea siku ile. Na sikuwahi kutarajia kwenye maisha yangu kama utanipa zawadi kama hiyo. Vipi lakini zawadi yangu umeipenda?
Linda, wewe ndio uliofanya haya?
Hapana, si mimi. Ni akili yangu ndio ilitaka nikupe zawadi. Uliionaje?
Mimi nilikupa zawadi kama wifi yangu, lakini ule ulikuwa ni mchezo tu. Lakini ghafla nikaona kitu kama kile.
Aha. Basi na mimi pia nimeamua nikupe zawadi. Je, unaitaka sasa hivi au baadaye?
Unamaanisha nini Linda?
Maana yangu ni hivi. Hii zawadi unahitaji kwa muda huu au kwa muda wa baadaye?
Ah, sawa tu. Ila naona ndo kwanza dakika 70.
Sijawaelewa. Sijaelewa kabisa. Kwa sababu nilichokijua mimi ndio kwanza dakika 30. Na maanisha kwenye mchezo lazima zitaongezwa dakika 120.
Nyamaza wewe kijakazi. Unapata wapi ujasiri wa kuongea wakati sisi tunazungumza? Na unawezaje kuongea wakati sisi tunaongea?
Na unajiamini vipi unaongea katikati ya mazungumzo nikiwa naongea mimi na wifi yangu?
Kuna siku nakumbuka nilishawahi kukwambia kama wachezaji wapo uwanjani na wamepewa dakika 90 na wametoka suluhu, alafu ukizingatia mchezo huo huo ni fainali, lazima wataongezewa dakika 30 mbele ili ziwe 120, ili mradi tu apatikane mshindi. Na maanisha kama wametoka suluhu alafu mchezo bado umeisha bila bila, lazima ataenda kwenye mkwaju wa penalti. Na maanisha ni matuta.
Kivuli.
Mwinde.
Abe.
Njoo. Kanichukulie maji ya kunywa ndani.
Ah, maana mshindo Ndio mimi naanza kutoka huko bemu.
Bwana kanichukulie maji huko.
Ah, bwana.
La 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 la. Oh, kivuli. La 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 la. Kivuli. Kivuli cha Kanumba. Kivuli. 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 Kivuli cha Kanumba. La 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 la. Hatia juu ya hatia.
Kwanza hata sijui ukoje unanuka. Hebu sogea huko kwanza.
Ehe. Alafu jamani nimekumbuka. Jana nilipokupa hapa napiga mimi ukatokea wewe ukajidondosha ti. Wewe akakuuliza basi mke wangu nitakuletea chips. Wewe ukaja pale kamalizia. Usisahau mishikaki.
Hizo dakika 70 ulizosema naona kama umekosea. Na maanisha hapo kuna kama dakika 30 mbele.
Oh, Lista, umeanza kuota mbaa katika nyumba yangu, si ndio?
Hapana dada.
Unaweza ukazungumza chochote unachojisikia sasa hivi. Fanya kilichokuleta na uondoke. Nadhani umenielewa.
Sawa.
Ondoka na usisahau kuweka mabarafu mengine.
Maisha manyanyaso, madhalilisho, vilio, siri
Mama mloho wewe.
Sasa wewe palangati kama lile na baba yako unamjua, kikutia mkononi akunyuke. Wewe unadhani mimi bila kufanya vile ungeachiwa pale jana?
Nani wa kusema mkweli ni nani?
Bila mimi kufanya vile baba yako asingekuachia. Yaani ni angekutandika kweli kweli. Hata hivyo nilimisi chips. Ndio maana nikacheza trick ile baba yako aniletee chips. Anaitaka chips yule bila kufanya chochote.
Ila mama wewe kweli mloko, wewe kweli niamini hapo wewe mloko wewe.
Na wewe uwe makini kupuyanga kwako kucheza kwako huko. Siku atakuja kupiga mimi nakuacha hapo hadi uzimie.
Basi kiona hivyo nipendi.
Kwa hiyo ndo napita kuzurura makusudi ili mimi nionekane nakupenda kisa nakutetea. Endelea.
Ah, kwani kaka hayupo hapo?
Sasa subiri siku nyingine atakupiga mpaka uzimie. Sitoki nje wala sifurukuti. Jibu hivyo hivyo.
Ila mama utanitetea eh?
Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia au mama mlezi? Wazazi wangu ni nani? Anawajua nani? Atanionyesha nani? Ni nini na nani?
Lilian, amka. Lilian, amka rafiki yangu.
Ah, Kanumba,
Na pole sana rafiki yangu kwa kupitia wakati mgumu, lakini tambua, chuma huungua ndiyo hutengeneza chuma.
asante kwa kunifariji, kwa maana sina namna. Leo nilikuwa nafikiri labda ni siku yangu ya kuiaga dunia.
Bado bado Lilian, ila hongera kwa mfanano wa siku yako ya kuzaliwa.
Wow! Kumbe ni leo.
Ndiyo, ni leo, lakini mkifurahia ni kama mnakosea.
Eh? Tunakosea wapi?
Usichokijua ni kwamba siku yako ya kuzaliwa ndio siku ya mkataba wa mama yako, kufa au kupona, kwa kuwa ndio siku ambayo anaweka mkataba kwamba atakufa leo au la.
Ah, kumbe kuna mahali tunakosea.
Usiwaambie kuwa wanakosea, bali waelimishe juu ya makosa yao.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba, kivuli, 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 kivuli cha Kanumba.